Mfano ukipewa adhabu ya kumuombea Yanga Afrika aweze kufuzu, unaweza?
Naweza kwa sababu nao vile vile wanaweza wakatufanyia adhabu kama hiyo.
Kwa hiyo unamuombea Yanga afuzu.
Namuombea afungwe ili nipate kutoboa.
Lakini Yanga ni Mtanzania mwenzako.
Si tatizo kwa sababu ni kwenye vita hivi na ni vita mbaya. Ni kwenye kupigana.
Wanawakilisha nchi Yanga na Simba.
Si tatizo.
Kwa hiyo wewe shida yako unataka kuwakilisha nchi peke yako, mwingine asiwakilishe.
Ndio inavyokuwa kwa sababu ni kwenye kutafuta riski, ni mashindano ya kupigana kwa sababu kwa hiyo unapopigana lazima ushinde.
Bwana na wewe hapo umekimbia.
Simba.
Kwa hiyo hapa nyinyi watu wekundu wa Msimbazi.
Ndio.
Mnaishi kwa raha kwa sasa hivi.
Sana sana tunashukuru Mungu. Simba Simba.
Yaani ukichinja hiyo inatoka damu hivi.
Wewe Yanga, simama nakuja hapo. Nakuja hapo simama. Kwa hiyo manake nyinyi mnaombea sasa Simba afuzu, Yanga asifuzu. Moja kwa moja.
Ndio.
Bana huyu bana, bana njoo bwana, njoo bwana.
Ndio.
Njoo wewe, njoo hapa.
Anaitwa Mr. Kula Kula huyu.
Njoo, njoo. Anaitwa Mr.
Kula Kula.
Kula Kula. Mr. Kula Kula huyu bwana anakuombea wewe mabaya.
Aniambia mabaya mimi huyo.
Ndio anakuombea mabaya huyo. Anataka wewe ufungwe.
Sasa haya, sasa kama yeye ananiambia mabaya mimi huyo, na mimi yeye kesho kutwa akicheza nataka afungwe, kwa sababu yeye hatupendelei mimi si
Kwa hiyo manake sasa Simba asifuzu, Yanga asifuzu. Wote tubaki.
wote tubakie, ndio
Sasa nchi anawakilisha nani?
japo kwa sababu kuna Yanga na Simba.
Ndio.
Sasa yeye hawa bwana washabiki wa Simba na washabiki wa Simba kwamba hawaipendelei Yanga iende mbele. Sasa na sisi washabiki tunataka kama wao waseme kama sisi tufungwe, na sisi washabiki wa Yanga tunataka Simba afungwe,
Kwa hiyo maana tukose wote.
tukose wote
Ili kuwe na amani.
ili kuwa na amani. Ndio sasa. Sasa yeye ikiwa atataka kwamba aitaka ya Tanzania kwamba aweko huku na sisi tuko huku, tuangalie mpira kwa amani sasa. Lakini sasa hawataki hivyo, washabiki hawataki hivyo, ni kwamba wao wanataka sisi tufungwe na Simba na sisi Yanga tunataka vile vile wafungwe Simba.
Ngoja nimuombe, anaweza kukubali kwamba Yanga, ngoja nijaribu kumuomba. Mimi nakuomba waombee Yanga basi na wao waweze kufuzu ili na huyu bwana akubali na nyinyi mfuzu.
Basi nitaombea Yanga wafuzu kwa sababu ng'ombe hamli mwana siku zote mramba ramba tu. Kushanivaa vizuri, naombea amewafuzu Yanga.
Kabadilisha, kabadilisha, kabadilisha mawazo.
Wameshaka. Basi tuko pamoja
Na basi na Yesu waombee basi na wao.
na mimi naombea wafuzu, hakuna neno, hakuna neno.
Kwa hiyo maana kumbe yeye akileta ubaya na wewe.
Na sasa sisi wakileta ubaya na sisi Yanga hata kama tuko watu wawili, wao wako 100, tutashindana vile vile.
Kwani mpaka sasa hivi kati ya Yanga na Simba ipi timu bora zaidi?
Iliko bora zaidi kimpira ni Yanga.
Bwana
Sasa hapo na wachieni wenyewe.
mnyama bwana.